Beauty, Aki, thank you. Wacha ni take break kidogo and then nirudi baada.
Koma, unaenda wapi na mtoto wangu anakutaka hapa? Unaenda wapi?
Oh my God. Nataka di nataka kuoga Aki.
Hivi ni unataka kufanya nini na simu? Si umute.
Aya, wacha ni mute basi.
Usinilete.
Aya, wacha for
Usinilete.
Na
Hakuna, hakuna.
our baby.
hiyo mimba yako jamani.
Wacha ni mute basi.
By the way, Malia, you're very right.
Ehe.
That's why most people before uende JB, hii kitu ndo watu hawaelewi.
Mhm.
Sasa nani ananipigia simu? Confirm.
Hebu mwambie akome, tutaka kusikia tariffs. Mimi yale tariffs sielewi.
The reason why.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Only way. That is the only way to nini. Peace matters. Tafuta vizuri. Zimebaki humble with assembling. Yeah, but you have to pay. Everything costs money. Nothing is for free. IKEA looks cheap, but it is not cheap. Many people think IKEA is cheap. IKEA is not cheap. It sounds cheap, but it is not cheap. Usidanganywe IKEA ni cheap. IKEA is not cheap. Sasa unaona, nitaanza na kuosha vitu kama hizi. Mnaona? Weekend, not today. Hii ni kazi ya weekend, sio leo.
Nini na closet, kujenga closet. Closet zitanitake I think 3 months. Because I have to make like
War ein gutes Setup, war ein gutes Setup.
sijui how many parts of closet.
Nur, dass so die schneiden muss.
I need like 1, 2, 3, 4, 5.
So, das tut mir am meisten leid. Ich würde fast deswegen doch in die
And for my children, I need like
So da das Leben nicht. Wir machen weiter mit dem nächsten.
12 compartments. Kila mtu na yake. Steve Rhodes, hi. Level 41. Who be that?
Der PC hat selber keine Lust.
Level 41 mgani huyo anapitia hapa?
Mein PC-Bereich.
I'm strong, thank you.
Noch einen astreinen Radioempfänger dabei.
My kitchen is a makeshift. Si mnaiona from here.
Den Drucker.
That's just a makeshift.
Ja.
Tupike biriani. Masi Mwangi. I've not even settled.
Das Headset hat auch schon so langsam seinen Geist aufgegeben.
Steve Rhodes, send me a lion, please.
Der Stuhl auch ziemlich runtergerockt.
It's been a while since I saw a lion.
Ein Festnetztelefon.
Sasa Nyako, poa.
Er ist ja aber sowas von in der In- und Auswahl.
How is unpacking?
Astreiner Pizzakarton.
Horrible.
Ja. Mehr kann man dazu nicht sagen.
When are you cooking sausages? Sausage kendo.
Ja, Mama, wann machst du Essen? Ich hab Hunger.
Eh?
Ich hab Hunger. Cosmetic, bro.
What is going on on the streets?
450 PS. Als 120 Uhr, aber er sieht schön aus.
Hmm?
No. 505.
Kunaendaje?
Was? Oh,
Amnisikii?
I'm going back 4, 4, 5, 7 hours right there I can see you. In my imagination. Oh.
Thank you, Team Tapas. Onge, there is nothing. Mnangojaga drama. Ah. Hiyo drama turudi. Ah.
Oh, Fleckchen. Mann! Ah. Ich bin ja nur fertig. Also, die größte Anime-Quizshow Deutschlands beginnt.
Ni watu wacheni niende. I want to go and nataka kwenda kununua hiyo pipe ya washing machine so that I can clean my clothes. Hii kitu nilinunua, it's a wrong one. I have to take it back.
Gekommen, um mich über einen ganz bestimmten Idioten lustig zu machen.
Ya washing machine. Magst du das leiser?
Geh doch in dein Zimmer.
Nein, geh ich nicht.
Warum?
Weil.
Ja, und ich gehe auch nicht. Mama.
Na ukapewa ombi. Alienda akaripoti nini ndiye akapewa ombi.
Aliripoti story ya TikTok. Yes, ina huyo ma.
Threats.
Hey!
Asa ameenda na Obi kwa chief ama 'cause kuna mali hapo sielewi.
Unaenda kwanza unachukua ombi alafu unaenda kwa chief. Mnaongea kwa giza. Eh, alikuwa chief ama ni mchawi kwa giza. Na tunarudi koti lini?
Kesha.
Mimi nilimutiwa huko nikimuuliza koti ilienda wapi? Hawataki. Sahii amerudisha nani?
Hataki kujibu.
Hmm? Sahii amerudisha DCIO. Sahii DCIO ndio mtu wake wa mkono.
And by the way, JB, niulize kama DCIO sahii amechukuliwa, kwani DCIO hakuwa na life before hii kitu, like hakuwa na nyumba, anafaa kwenda kuangalilia nyumba yake, like sielewi, hakuwa na life.
Like, yeah. Mimi sijui mahali nani alimtoa, lakini kusema ukweli huyu DCIO ni kama hana maisha kabisa. 'Cause yani she's too available for TikTok nonsense. Imagine ako Luoland sahii kwa some village mahali anaweza anguka, anaweza tewa na mawe pale kwa msitu, anguka ang'oke meno pale, ndio ako sahii.
Sababu nimeshangaa unajua ametumwa, ametupwa
Na ako na mtoi by the way, na huyu mtoi ako wapi? Na mtoi ako,
mtu wa Lady Jacqueline
unajua anakuwaga na mtoto Asan. Yes. This, mi najua kwa sababu ile time akiwa kwa kina nani na Chira, na by the way Chira, mboka ya Chira ya nini ya first anniversary ilisha hivyo.
DCIO.
Iliisha hivyo, hata shosho si hivyo aliisha hivyo pia.
We
Alisemanga juzi amesema mtoto wake ako university.
ako university, ah. Kwa hivyo ni mtoto mkubwa eh? Mi nilikuwa nafikiria ni teenager hivi.
Sasa kama
But still.
Yeah, like hatujamuona ati maybe checking up on the house or anything. Mpaka nilikuwa najiuliza kwani ilikuwaje kwani before? How was it before?
Go wash your hands, Travis, please.
Anyway, nione kuna nini inaendelea. Sasa watu wa US, TikTok yenu inakaaje? Iko normal ama imeanza kuchange guys? Hebu mtu update update jamani, msituache gizani.
Hier gibt es gar keine Kellner. Ich glaube, das Restaurant ist geschlossen, Mama.
Nanidi alisema followers wameanza kunini?
Stanley anasema Beauty, protect your guest kwa comment section please. Kama kuna mtu anaandika kitu mbaya mbaya, unajua niko hapa.
Oh, hapa juu kuna moderators my darling. Huyu Esi ni moderator, Diana ni moderator, JB ni moderator, Katerina ni moderator.
Vile sikuwa attentive. Mjipange.
Yeah, lakini so far sijaona.
Protect your sundo.
Lakini niliona Google wamerudi na matusi.
Oh,
Yeah, they have come back like before, so I don't know how that's going to happen.
Kuna time hakuja kuwa na matusi kwa nini kwa Nyako Nice anafanya vitu intentional jamani. Ameingia live anaonyesha matako mbaya.
Kwani Google ameamka tena JB? Mimi sijaona Googles. Sijaona Googles.
Ameingia anaonyeshana matako mbaya intentionally ndia trend. Unajua she's really trying, eh?
Matako mbaya.
Oh, Nyako
JB, hebu explain vizuri. Alikuwa ameinama.
ameonyeshana matako. Hey, but it was intentional. See, obviously utajua nguo yenye umevaa ukiwa kwa live akiinama.
Oh yeah.
Mbaya ni nini ni line ya mkundu peke yake ijaonekana, but kila kitu iko nje. Najua watu wako nazo. Watu wako nazo. Watu waliko nazo kwanza it was intentional.
Na watu wamerecord of course.
Juu alikuwa kwanza nani data collector. Data collector sahi.
Huyo naye aliamua.
Yeah, sahii ukipost sahii kwa US sisi tukipost kitu, hata ukipost kitu video US, algorithm ya TikTok, mtu akicomment, hata comment section ndio mtu amecomment kitu mbaya, hiyo video yako inatolewa.
Yes.
Guy.
Niko very sensitive sahi. Unaona nilikuwa live, walikuwa wananitumia violations za kunini copyright music.
Ai.
Yes, I had to tell them the music is not mine.
Eh? Come on.
Yeah, wako very petty sahi. Sahi accounts zetu ziko delicate.
I think itafika mahali mpaka tutaanza kushindwa kucheza ngoma kwa hizi lives. Walai.
Accounts zetu ziko delicate sahi, watu wa US very delicate sahi. Hata nini imechange face ya TikTok yangu. Kitambo ningeingia kwa TikTok, nikiingia kwa FYP, nakutana tu na vitu zinakuja. Sahi, oh, zile vitu napatana nazo they are not even, wananiletea news mingi zenye ziko against wanawake, vitu zenye ziko anti-feminism.
Yeah.
Yeah.
Aya.
Beauty, Aki, thank you. Wacha ni take break kidogo and then nirudi baada.
Koma, unaenda wapi na mtoto wangu anakutaka hapa? Unaenda wapi?
Oh my God. Nataka kuoga Aki.
Hivi nini unataka kufanya nini na simu si umute?
Aya, wacha ni mute basi.
Usinilete.
Aya, wacha for
Usinilete.
Diana
our
Hakuna.
na hiyo mimba yako jamani.
wacha ni mute basi.
By the way, Malia, you're very right. That's why most people before uende JB, hii kitu ndo watu hawaelewi. Sasa nani ananipigia simu? Confirm.
Hebu mwambie akome tutaka kusikia tariffs. Mimi yale tariffs sielewi.
The reason why it's gonna be easy for TikTok kutuban hapa on Saturday ni hii war ya tariffs, because unajua ile kitu mnafaa kujua ni kwamba China haijali ni nini? China haijali kama US iko kwa TikTok. Mnajua hivyo? That's the thing, they don't care.
Really?
They don't care. Honestly, they don't.
Hata kama nyinyi ndo majority.
They don't care because at the end of the day, with the tariffs and everything being imposed and the economy of US being in a very delicate place, they would rather have US out of TikTok.
Because it's going to affect the US economy.
Diana, hold on. Before you continue, I have a question. Hebu tueleze tariffs ni nini? Some of us don't understand what tariffs are.
So tariffs are something like, niseme ni kama like a tax thing. Unaona vile wewe unafanya kazi na unakuwa taxed na serikali.
Mm-hmm.
So now tariffs ni sasa serikali against serikali, government against government in terms of goods, eh?
Mm-hmm.
Unaweza pata kama Kenya sisi tuna import chai, tuna export chai, si ndio?
Yeah.
Lakini tuna import maybe cooking oil.
Yes.
Unaelewa? So kama sisi tunataka kuchukua mafuta maybe Uganda, watu wa Uganda wanatuwekea taxes mingi kuingiza hiyo mafuta ndani ya Kenya.
Mm-hmm. Aha. Okay.
Juu tunatoa mafuta Uganda.
Mm.
So wanatucharge more kutoa mafuta yao kuingiza kwa country yetu.
Mm-hmm.
So the same with Kenya, kama wa Uganda wanataka chai, majani chai, tunaamua kuna charge watu wa Uganda more. Kama ingekuwa maybe 5% on imports, we move it to 20%.
Mm-hmm.
And when we do that, we ignite a trade war between the two countries.
Yeah.
Because now, if you are importing, let's say like America depends heavily on imports for the manufacture of vehicles.
Mm-hmm.
So saa ile wameweka tariffs za juu, unasikia?
Yeah.
Hiyo bei ya gari itaenda juu.
Gosh.
Because spare parts ni expensive na because tunazi import.
Yes.
America saa hii iko ina depend so much kwa sana sana kwa machakula kwa countries kama Mexico na Canada.
Yes.
Na the reason why hata the workforce ya America imerudi chini kwa sababu ya hii issue ya immigration, because immigrants ndio wanafanya kazi sana kwa mashamba.
Yeah.
Ndio chakula iletwe, ndio mayai ifike, ndio maziwa ifike, lakini hawawezi wakafanya sahi because wanaogopa serikali inawahanda.
Mm-hmm. Immigrants ni kama Mexicans.
So hizo hivyo ndio.
Mm-hmm.
Yes, so unaona sasa watu wengi wenye wako undocumented, sitawaita illegal.
Mm-hmm.
Unaona? Sasa kama for example America, sisi hatuna stima kwa states zingine. Tuna hiyo power grid tuna borrow from Canada, especially Florida, huko nini California huko, hizo big cities hizo. Because power grid lazima ikuwe balanced. Na Canada iko na hiyo more power because of the Niagara Falls.
Yes.
So unajua sahii tuko na trade wars between us na Canada because Trump aliimpose tariffs zenye zilimposiwa jana already. The stock market ya America ili plummet, ilianguka chini, yani ilienda down, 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 the Dow fell.
Yeah.
And that also affects the value of the dollar. The dollar goes down.
Mm-hmm.
Umeelewa? So that is how tariffs work. So with China, if TikTok is off, they don't care. How will it affect them? Do you know the population yenye inatumia nini TikTok outside of the US?
Mm.
Ni mingi. Most of the people in America ndio wana depend on TikTok. Unasikia?
Yeah.
Yeah.
Itakuwa ngumu basi kwenye kubaki kama kuwa lose is not gonna hurt them in any way. Actually itakuwa inawasaidia. Then I think you guys are just gonna be dropped like hot potato. Mm? Mtaangushwa kama hot potatoes, guys. Mm. Haya, wale wako na coins, haya haya haya, mjipange mwanze kurusha lions before mfungiwe mwende. Ah, ah. Jamani, jameni, jameni. Anyway, tuache host aendelee kuangalilia Mushai na muendelee kumtapia muhosti. Ya, niliona kwanza hiyo tariff thing niliona kwa Twitter wakiongelelea, but they were really pointing at Canada. So sijui.
I wonder what those guys who voted for this regime wanasikia aje?
Hata sio hivyo, si kuna Wakenya walikuwa wanapiga makofi. Wakenya wenye walikuwa wanapiga makofi, mnasikia je? They were clapping.
Kwanza nilisikia kucheka. Nilisikia kucheka after the elections, nikaona some Kenyans were saying, Yeah, now the economy is gonna be better."
Eh,
I was like, let's wait and see.
let's wait and see.
Na kwanza ngoja waone maambasada wao mwenye anakuja Kenya, huyo mwanamke anachukia watu weusi, watu weusi wanamkalia kama nini tumbili. Na amewahi sema mara mingi hati watu weusi wanafanana kama tumbili.
Yeah. Imagine.
Huyo ndiye anakuja Kenya kwa embassy yenu. So wacha tungoje tuone. Na wamesema watakuwa wanafanya 9 months background checks, biometric.
Yeah.
Yeah.
And even on social media.
So yes.
They're checking your accounts if you are applying for a visa.
Yeah, saa hii ukifika kwa airport, hata sisi watu wenye wako green cards wameambiwa wasi travel. Watu wenye
Yeah. Imagine they're checking your social accounts when you apply for a visa, sijui for how many months. Oh my God, people are in shit.
Yes, hata watu wenye wako na permanent residence in America wanaambiwa wasi travel. Lawyers wanatuambia don't travel.
Where?
Ndio nyinyi mnafikiria ati it's an easy thing. Na sahii wanataka kuweka ati ukitaka kuja huku kama student ukuwe na at least 20 million Kenya shillings kwa account. Utatoa wapi?
That's tough.
I tell you.
That's tough. What?
Endeleeni hapo kucelebrate. You guys, we are on the brink of a recession hapa in America. It's really hard. And mimi siwadanganyi. You guys are going to see a lot of Kenyan Americans moving back home very soon.
Did you see the lady who moved to Canada? Who was studying? Did you see the lady who moved?
But si watu wana cross over. People are crossing over.
Yeah, she crossed over before.
So many people are crossing over.
She crossed over before the ice came to her in the hostels. Oh my goodness.
Haya,
Unajua sahii wanaingia mpaka kwa manyumba, sahii the only place hawezi wakakutoa ni kwa hospitali kama uko mgonjwa.
huko kwenye Big Daddy yuko.
Shatoka.
Lakini anywhere else, alafu pia hawatoi watu kwa kanisa.
Jana alisema Big Daddy anashout kwa live juu anataka kurudishwa.
But it's true.
Eh, huyu dada huyu.
Wacheni niwaambie guys.
I think that was funny.
Naambia Big Daddy.
But it's true, he's shouting because he knows the repercussions. Hiyo kupiga kelele na kukuwa na stress na umejua umetoka surgery na kwanza amekuwa drilled kwa kichwa. Guys, do you know chances zake za kupata clots ziko very high? Hiyo kelele na kujifanyafanya na kutingiza tingiza kichwa it's crazy. Like, why would he do that? Wacheni niwaambie hiyo procedure alifanyiwa, unafaa kukuwa on bed rest for at least 6 days ndio uheal. Ndio uanze hata kujitokeza. Ye ndio huyo mbio ameingia live. Mi najua alikuwa anapiga kelele juu alikuwa anataka kurudi huko na complications. Haya, ngojeni basi, mngoje hapa masiku matatu mawili. You don't do such things. Hebu mniambie what was so urgent ndio ilifanya Big Daddy akuje live? Was it a matter of life and death? Let's be honest.
Ulikuwa unataka ingie live kama swelling imeenda wewe?
No, I'm just asking, was it a matter of life and death?
No, si ndio nakwambia he wanted people to see the swelling and feel pity for him. Seriously, after 6 days maybe the swelling is no longer there.
It's not an emergency.
Lakini anasaidia na nyamaze, asipige kelele yoyote.
Whatever. He didn't even have to come live if he had really had an operation or whatever he had. Me, I don't know. But for me, he was live when he was in the hospital. So I even used to wonder how.
All the time.
I used to wonder.
Yeah, it was.
You know, when he was in the hospital, he had not had that delicate procedure. It's different. This guy had just been drilled in his head. Guys, you know what that means. Alikuwa amedriliwa kwa kichwa, eh?
Where?
Akafanyiwa procedure. Akashoneshwa tena. Before hata apone ashakuja kuwaekea kila kitu hapa mpaka anapiga nduru kwa nini kwa live. Anapiga, anaongea for more than nini? Eh? Anyway, na wacha niulize juu mimi inamanga hapa kwa hicho yenye mi huosha na nasikianga vitu. So siku hizi biopsy, ukifanyiwa biopsy inakujanga immediately. But hebu mnisaidie wetu wenye, because mimi unajua
By the hata mio ndio kitu nilishangaa juu alisema result immediately.
huwa na nini? Nikiinama hapa kwa choo pali huwa nasugua hii choo na oshanga, mi huona ni kama inachukuanga masiku kama moja mbili.
Hata mamangu alifanyiwanga biopsy haikutoka immediately. I can't remember the period cause ni kitambo.
Wacha mimi ni mute, wacha ni mute.
Imagine alisema hivyo.
Kwani kuna biopsy ya kichwa?
Mimi nilijua ni America. Mimi nilijua ni America ndio kwa maana siku question
Kuna biopsy ya kichwa? Mimi sijaijua. Okay.
biopsy yae.
Katerina, ukome na utue. Don't question anything in America. This is a superpower. Don't you ever. Mumeamua mquestion.
Sasa hii ni gani? Hii lazima tuelewe. Ala? Kuna biopsy gani hiyo? Mi nataka tu kuelewa. Can somebody explain? Layman's language.
You can't question Americans. Please stop it.
We just want to understand. It's not questioning because we don't know.
D, you and I asked the same question, but a lot of people said yes, there is.
Yeah, hata mi niliuliza jana but unajua ni America, we can't question.
Niliuliza the same day, aliongea juu ya biopsy inafanywanga kwa kichwa, nikaambiwa sijui wana drill, wanatoa sijui nini, lakini yeye akirudi alikuwa amefanyiwa surgery yenyewe.
Superpower.
Yeah, biopsy, guys, what I know, I mean, I'm not from America. I don't know about America. It takes 1 to 2 weeks to get the results.
Ama ni superpower technology.
Kwani America mko mbele aje?
We are way ahead of you.
I understand that now.
We are way ahead.
You could hebu explain.
You need to understand that we are way ahead, okay? In fact, we are so way ahead that you can even have a tumor and a clot at the same time and still be alive.
Ooh.
Don't play with us.
See, biopsy, is they take us some tissue from area they substance to try to get some,
Where Koma, who told you that? Nani alikuambia hiyo wewe?
and then it takes 1 to 2 weeks, guys.
Who told you?
That's what I know.
Who told you? Here in America, we are being told immediately after surgery that we don't have cancer. It's not cancerous.
Alafu nilisikia Miss
Hiyo sample ilitolewa kwa kichwa ikapimwa immediately na ikasemekana haina cancer. We chezea na that's why people want to come here. It's a land of milk and honey.
Aki mko mbele.
We are way ahead of you people.
Yeah. Alafu nikasikia Miss Kara alikuwa anatumia skeleton filter.
Hey, ile ya Halloween. Ile ya Halloween.
Yeah, I think so.
Alikuwa anarudi sasa na hiyo filter sasa ndio.
Sahi haiko.
Si ndio tuona anaishia tumtumie milioni ya mwisho.
Diana, Kandi Diana amesema ati okay, I was laughing on the FYP. That
Haya ni ukweli, hebu tuletewe tuone.
Diana.
Wewe.
Hii platform itatuonesha mambo. Hii platform hii. Platform itatuonesha mambo.
Yeah, that's what I thought. Yeah, hapa kwetu it takes biopsy results will take one.
Hey, huko ni kwenu, hapa kwetu ni 4 hours. Jaribu. Umesikia? Sample inatolewa kwa kichwa hapa kwetu na inaingizwa mara moja na saa hiyo result unatoka surgery hivi na uko na result ya sample. Don't play.
With the Trump, everything is possible.
Don't play with America, please. This country iko juu. Don't play with it.
Big Daddy akielezea ugonjwa yake, what he's ailing from, sometimes you wonder kama anajua kweli kabisa ni nini imemweka hosi. There's a way he comes out like someone who is not sure of his condition.
Unakumbuka vile ule msichana alimuuliza amepatiwa madawa gani? Kuna msichana alipanda hapo kumuuliza.
Yeah, kuna dema alipanda nakumbuka.
Akasema ati ako tu na madawa zenye amekuwa akikunywa. That was his answer.
Hapana, wacha. No, this one was interesting. And the doctor was supposed to do biopsy, but the doctor did surgery and by mistake and solved the problem.
Yeah, immediately.
That doctor should be in the news, solving problem just by try and error method.
And other countries need to embrace his procedures.
Yeah.
Kabisa. Leo mtoto wangu anataka red. Leo baby.
Beauty, uko wapi?
Neuro of the year.
Beauty,
Ewe, tutaangusha Beauty.
I'm in red, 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 red.
Beauty anataka kututupa Shakahola.
Koma beauty, koma beauty.
Zee, niko hapa.
what happened?
No, I'm going to put my kids in bed.
Okay.
Oh,
Na, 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 na. Sasa mlikuwa mnasemaje? Oh yeah, hiyo part yenye si alikuwa na explain ya Big Daddy hiyo. Alisema walikuwa wanafaa kufanya hiyo procedure but instead badala ya biopsy daktari akaona tu juu hiyo opening iko enough, wang'oe tu hiyo kitu yote, waitoe yote. Akasema, "Oh wow, that's a good doctor," like because I was trying to imagine the way surgeries me nimepitia, like I've been in theater before, so I was trying to wonder, like, such a serious procedure, like daktari anaweza change mind too in between. I was like, wow, like if doctors can change their minds that fast, then
Na vile theater preparation za hizi country will take long. They really take their time.
they really take
Katalina, shuka urudi, shuka upande kama uoni wa
Haikuwagi ati kitu naamka una make decision hapo hapo.
I can't see you leave. Uko up ama uko chini?
ako next to you.
Hi. Katerina, shuka tu before tu useme kitu yenye ifai kusema. Kifikiria pia bado usikiki. Nikasema okay. So nilikuwa nauliza sijui results zatoka lini and stuff nini.
Lakini mlisikia vile alikuwa anasema anasisitiza
Imebidi nishuke.
Unaona vile alikuwa anasisitiza hiyo part ati even strangers ndio wangekuja kusema kama amekufa. Guy. Halafu bado unaona hao wamama wamejipanga hapo wanapigana hapa kwa internet juu yake.
By then nilisikia watu wakisema ati report.
Hata ile message ilikuwa yao wa mama wake.
Eh? Si ilikuwa ni yao.
Hiyo message ilikuwa yao wa mama wake.
He was sending a message to them.
Yeah.
Kama ni mimi ndio sikuona hiyo kitu vizuri.
Ipi hiyo di?
Hao wanawake wananishangaza. Those women. They scare. Have women ever scared you?
Why?
Big Daddy's baby mama scare me. Actually, they terrify me. Watch and use the right word. I'm terrified of them. No, I'm terrified of their character. Yeah, character yao inanitisha. Wananitisha. You know, that's like some sort of intense abuse. Mi sijui. I don't get it.
Katerina bado uko hapa juu, hujaanguka. Katerina anateseka huku na network.
No, nimeanguka nikarudi.
Katerina
Nimeanguka nikarudi. Now I can see everyone.
Oh.
Oh, that's good.
See people.
Ui, maye, karibu nianguke chini.
We, usianguke na umebeba toto dogo.
We, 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 we. Hey.
Diana, we can't help you. Hata kama tuko karibu hapa, unajua tuwezi tukakusaidia.
Guy, unajua karibu nianguke for sure. What?
Yeah, don't do that.
Pole.
Hey.
Kwani what are you doing? Uko kwa ile shamba yako hapo unalima?
Be take care, please. Take care. Take care.
I should. Na mjue nilikula saa 9 omena na uji.
Guy, yeah.
What a combination.
Ew, umeanza kuwa best man. Dada umeanza kuwa best man, eh?
Best man ndiye anakula hivyo.
Sasa hata anapika maragwe na omena na ugali. Ana mix.
Anza kumuosha akipika.
Nilikula omena na uji.
Lakini how do you eat omena and uji? That's a craving.
Nilikula omena na uji. Yeah, I did. And then, yeah.
Wait, now the omena you had just deep fried and then you put salt.
Yeah, no, it was already fried, so I had already made some curry with it. It was just in the fridge.
Ew. And then you put
So I warmed it up.
Na
And then you put sugar in the porridge.
nilikuwa nimeletewa unga ya uji, so it wasn't hard.
No, I'm saying now the porridge had nini, or it was the sour porridge.
Ni ile sawa tu.
Oh my goodness.
How did you make the omena, or you make separate, or did you mix with the porridge?
No, I just nilikuwa nakula tu omena separate, guys.
Separate, separate. Alafu
Ni kama
Esi Queen
anateremsha na uji.
mboga ya omena kavu without ugali and then with uji.
utanikoma. Esi Queen utanikoma.
Yeah.
Yeah, that one.
Eee. So what other weird thing do you feel like eating?
Saa hii nimebeba biriani
Mm-hmm.
na fried cassava, naenda nayo job na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.